Niko na bondia Nassib Ramadhan aka Good Boy aka
Pacman.
ndo staili yako hiyo ya kujiita ama nani alikupa staili hii ama nickname hii?
Nickname hii nimepewa na mashabiki kwa ajili ya style yangu. Ni bondia mmoja wa Filipino akiitwa Manny Pacquiao.
Fahamu.
Yes, kwa hiyo style yangu ninayocheza ni inaendana na yeye. Kwa hiyo mashabiki wangu walipenda mimi style ninayocheza, wakanipa jina Pacman.
Okay, ukiachana na pambano la Tony Rashid na Bongani Mahlangu, pambano lingine ambalo lilikuwa na title la kwako. Ulijisikiaje baada ya kushinda na hongera pia?
Asante, na nilijiandaa vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu aliweza kunipa ushindi kwa siku ile ya pambano. Sababu sasa hivi nipo chini ya usimamizi wangu wa meneja Mwava Mwamba, yeye ndo alisimamia mpaka kuweza kupata ushindi kwa siku ile.
Managers wamekuwa wakihusishwa na mambo mengi, wakihusisha kuuza mapambano, wakihusisha kumfanya bondia labda auze pambano na wao wenyewe kujipatia pesa. Ulifanya njia gani ama process gani mpaka kumpata managers wako ambaye ndo amekuleta leo?
Unajua mimi Nassib Ramadhan good boy ni bondia ambaye ni mtu wa watu, napendwa na kila mtu. Meneja kama meneja Mwamba, yeye aliniona uwezo ninao, ila tu sijapata tu support kwa sababu nimeanza kupigana muda mrefu sana na bado nikawa naonekana mtu wa kawaida sana, lakini na vitu vingi na vikubwa sana. Yeye aliviona, ndio maana akaamua kuja kunipa support, na support yake imeonekana kwenye pambano hili la mwisho nilocheza.
Pambano lako la mwisho limeingizwa kwenye boxing ranking ya dunia.
Yes.
Nimepitia pale kama sijaona fulani hivi.
Sasa hivi limewekwa.
Nimekuwa.
Yeah.
Okay, ukizungumzia pambano lililopita lilikuwa na challenge gani ama changamoto gani lakini mpaka kuweza kumpiga mtu KO?
Kwa mapambano ya Tanzania au kwa mabondia ya Tanzania kwangu mimi naonaga kawaida. Ndio maana nawezaga kusema mimi Bongo nachezaga sparring tu. Mechi waga nachezaga ya Ulaya kwa sababu Ulaya ndo kuna mabondia wakali na mabondia wazuri na mabondia ambao ukikaa unaweza kuumiza kichwa utaendaje kupata ushindi. Lakini kwa Tanzania hapa mimi sijaona mabondia wengi, ni mabondia wa kawaida sana. Mimi hapa Tanzania nimepoteza mapambano manne ikiwemo kwa Juma Fundi muda mrefu, Mohamed Matumla na Francis Meusho, na la mwisho nilipoteza kwa Ibrahim Class. Lakini hao wote niliweza kurudiana nao wote. Hakuna ambaye matokeo yalijirudia yale yale. Kasoro mtu mmoja tu Ibrahim Class ndio sikuweza kupata muda wa kujiandaa naye kurudiana nao kwa sababu mapromota bado hawajajitokeza. Lakini wangejitokeza tena nadhani matokeo yasingejirudia tena yale yale kwa sababu mimi ni Bongo nacheza sparring tu.
Okay. Una taarifa zimesambaa mitandaoni kwamba unamtaka bondia alicheza na Tony Rashid, na pengine mambo yamekuwa mengi yakizungumzwa kwamba Tony Rashid alibebwa na message mbalimbali ambazo zilikuwa zikitumwa DM, tuliona kwamba watu wananiambia Tanzania tumebebwa, lakini bondia hapa Nassib Ramadhan K Man Park anazungumza na anataka pambano. Kuna ukweli katika hilo?
Ukweli ni upo kwa sababu bondia Mahlangu wa South Africa ni mabondia wazuri sana ambao hata mimi nawaheshimu. Ukiniambia niende kwao sasa hivi nitafanya sana sana mazoezi kwa sababu najua changamoto walizonazo. Mabondia wakali ni mabondia wanafanya sana mazoezi kama tulivyomwona Mahlangu. Mahlangu ni bondia wa muda mrefu sana na ni bondia mwenye miaka mingi sana ukituacha na sisi. Kwa hiyo ukinishindanisha kama Mahlangu, mimi nitafanya mazoezi sana kutaka kushinda kwa sababu ya umri wangu. Mimi najua Mahlangu ni ana umri mkubwa kushinda mimi. Kwa sababu mimi nitachukua advantage ya umri wake ili kuweza kumuini. Lakini kwa mchezo ni mzuri tu. Lakini mimi nitatumia tu udhaifu wake kwa ajili ya miaka. Nitatumia miaka yangu midogo kwa sababu yeye miaka yake mikubwa imeenda sana, age yake imeenda. Lazima mimi nishinde tu.
Staili yako lakini pia uzito wako, wewe ni super bantam na yeye ni featherweight. Upo tayari labda kupanda kidogo umkutie?
Niko tayari kwa sababu mimi ndo mwenye shida ya kumtaka Mahlangu. Kwa hiyo niko tayari kwa vyovyote kumfuata yeye ili mradi nipate tu hiyo fight kwa sababu namuhitaji sana. Mimi napenda mabondia wenye changamoto kama za Mahlangu. Mahlangu ni bondia ambaye ukimleta hapa Tanzania watu wote wanajua kabisa hii mechi ni ngumu, big match. Kwa hiyo mimi ndo napenda hizi mechi, lakini mechi za kunipa mtu nakuja kupiga mapema na kuwa naumia sana mazoezini afu nikija pale napiga mapema. Kwa nataka mechi nipigane raundi zote nione, nijipime, yani nione uwezo wangu umefikia wapi.
Okay. Kitu gani ambacho Nassib unakizingatia sana ukijiandaa kwa ajili ya pambano?
Kitu ambacho najizingatia sana ni vitu ambavyo vya anasa anasa, na kuwa kwangu mimi nakuwa viweka mbali sana, masigara, mapombe, vitu vyote kwangu mimi nakuwa ni mbali sana. Ndio maana unakuta muda mwingi mimi nikiingia kwenye ringi nakuwa niko strong, kwa sababu situmii kitu chochote, na kwa sababu meneja yangu naye wananiweka kambi, ndio maana nakuta niko vizuri.
Hongera sana kwa meneja wako. Okay, kitu kingine ambacho ningependa kuzungumzia katika siku ya leo ni kutokana na namna ambavyo wakati Tony Rashid anacheza pambano lake dhidi ya Bongani Mahlangu katika pambano hili la juzi ambalo alichukua ule mkanda, tuliona Hassan Mwakinyo akija pale akimpa moyo, sometime wakipiga piga ngumi kidogo, akitoka kwenye pambano anazungumza naye. Ulitamani na nyinyi watu wa Mabibo labda muungane siku nacheza labda na Bongani Mahlangu ama mtu mwingine yote ama bondia mwingine yote, awepo hata Mfaume Mfaume, na kuna cha kujifunza pale.
Ujue mpaka unacheza fight mpaka kuna watu wengine wanakuja kukusapoti, ina maana hauendi kama wanavyotaka wao. Ina maana ungekuwa unaenda wanavyotaka wao, watu wasingekuja kufika pale katika kona yako na kukupa ushauri wa kufanya kile kitu ambacho wao wanakitaka. Lakini ukiwa uko vizuri, unacheza vizuri, umemudu mpinzani wako, sidhani kama kuna mtu atakuja kukufuata katika kona yako na kukupa ushauri. Hakuna iko kitu. Najua utabaki na kocha yako na kocha yako ndiye atakayekuongoza. Ni vizuri kugawana support niyo. Support ya kumfuata mtu kumpa vitu, kama anakosea ni lazima tugawane support sisi wa Tanzania, kwa sababu sisi wote ni wamoja. Na mabondia wote tunategemeana, kila mtu ana uwezo wake. Ni hivyo vizuri.
Kumekuwa na changamoto kubwa sana nyinyi mabondia kusapotiana. Unadhani kuna kitu gani kipo kati yenu tofauti labda na wachezaji mpira? Labda unakuta leo wachezaji mpira wakitoka uwanjani marafiki, lakini nyinyi kwa upande wa mabondia imekuwa ngumu sana.
Sisi sio kama wachezaji mpira, kwa sababu sisi tunapigana na ngumi zinauma. Kwa hiyo unakuwa unavompiga mwenzako pale, wengine kwa sababu hawajajua kama huu mchezo tayari kwa kashatengeneza chuki na wewe, kwa sababu tayari ushashinda. Lakini sisi wengine ambao tushacheza mechi nyingi za kimataifa, nyingi za Ulaya huko, tushaingia nchi za watu, tunaona kabisa mtu akipigwa inakuwaje, wanasapotiana. Japo mtu kakupiga, lakini bado atakuelekeza vile vitu ambavyo unatakiwa baadaye hata ukirudi tena ukavifanyie kazi, ukirudi tena uje kuleta changamoto. Lakini kwetu sisi huku ukimwelekeza mtu anaona kama umemdharau, anaona kama unajifanya unajua sana. Kwa hiyo ndio maana unakuta katika ngumi tunaekeana bifu, lakini sio watu wote, ni watu wachache sana ndio wenye staili hizo. Lakini mabondia wengi wa kibongobongo nadhani tunaelewana vizuri. Hata nikipigana mimi Mfaume Mfaume anaweza akawepo, au mimi hata Mfaume Mfaume akipigana naweza nikawepo, kwa sababu nikiona sehemu anapotea, nikiona sehemu anateleza, lazima mimi nikampe support. Au akiona mimi napotea au mimi napoteza ile fight, kama anaona kabisa kuna kitu mimi napungukiwa, na yeye lazima aje mimi kunipa support. Kwa hiyo sisi watu wa Mabibo kama Mabibo hatuna bifu hizo. Sijajua kwa watu wengine huko.
Okay, unapata deals nyingi, labda calls zinaita, simu zinaita kwamba wanataka uwe brand ambassador wao, na kuna taarifa nimesikia kwamba uliwahi kuwatolea nje, kuambia kwamba kwa sasa siwezi. Ni vitu gani ambavyo vinafanya mabondia msithaminike kama wale ambavyo wanathaminika wachezaji mpira ama mabondia wengine ambao wana title kubwa?
Ni kweli nishapata balozi kama wa tatu hivi, lakini mbili hivi meneja yangu amezitolea nje kwa sababu mikataba yao inabana sana. Ndio maana meneja ameamua kuzitolea nje, na hii moja ambayo ipo sasa hivi bado tupo katika makubaliano nayo. Itapokuwa ipo sawa, mikataba itapokaa vizuri tu, meneja ataidhinisha kama tayari kila kitu kiende sawa au vipi.
Baada ya pambano lako na Said Zungu na kumpiga knock out, umejipanga vipi sasa? Kuna pambano ambalo linafuata, Watanzania, mashabiki wa Nassib Ramadhani watarajie kitu gani hapo mbele?
Baada ya kumaliza ile pambano na Said Zungu, bado nipo mazoezini na nawaahidi wa Tanzania, mashabiki wa ngumi, wapenzi wangu wa Nassib Ramadhani kwamba mwezi wa 5 kuna fight ambayo nitacheza na bondia kutoka Philippines hivi, kama Philippines, lakini bado tupo katika makubaliano na promoter. Tukikubaliana mikataba ikienda vizuri, tutatajia bondia ni nani na tarehe ngapi, lakini pambano litakuwa ni mwezi wa 5 hivi na bondia kutoka Philippines.
Okay, labda litachezewa wapi? Dar es Salaam ama mkoa gani?
Pambano litapigwa hapa hapa Tanzania, hapa hapa Dar es Salaam.
Mchezo wa ngumi umekuwa ukichukuliwa sana kama mchezo wa kihuni, na naamini unaelewa nikisema hivi. Familia yako ilianza vipi kukusupport Wazazi, ndugu, dada, kaka, familia kwa ujumla?
Mara ya kwanza ilikuwa ni ngumu sana kuamini kama mimi ni bondia, lakini mwisho wa siku walibidi ndio niwalazimishe mpaka wakaelewa kazi yangu, na wenyewe wakaamua sasa, familia yangu wote wakaamua kunisupport. Ndio maana unapoona mimi ninapocheza, ninapoingia kwenye ulingo, kwenye ukumbi, lazima na familia yangu iwepo kuzidi kunipa support, kwa sababu wanajua kabisa washaamua kunipa support, inabidi iendelee mpaka tufikie kilele tunachokihitaji.
Una familia?
Na familia
Mke, mtoto au watoto wangapi?
na mke na watoto wawili, afu wote wa kiume, wa kike, wote wa kike.
Wa kike. Watoto wa kike kusikia kama baba ni bondia, baba anaenda kupigana, kisaikolojia labda kuna namna inawaathiri, hasa labda ukishindwa. Unakuwa unaongea nini na watoto wako?
Na watoto wa kike wawili, lakini huyu mmoja hahitaji kabisa habari za ngumi. Lakini huyu mmoja naweza akasema ni chizi ngumi. Au huyu wa pili naweza akawa ni chizi ngumi kwa sababu yuko lazi asiende shule, lakini akaangalie babake anapigana.
Wangapi, wa pili au ndo wa kwanza?
Na hawezi kulala hata ichezekwe pambano la saa 9 usiku. Lazima aone baba anapigana ndio yeye apate usingizi. Na aliwahi kuona ninapoteza pambano moja tu na Ibrahim Class, na inamuuma mpaka leo. Lakini haya mengine yote ananiamini babake, ndio maana yuko lazi kwenda kwenye ngumi kwa sababu anaamini babake afanye makosa, labda itokee bahati mbaya.
Na mkeo sasa inakuwaje, labda yule unamwaga anaenda kupambana na ikitokea ukashindwa?
Hata yeye abaki nyumbani, wote wanabebana lazima. Ndio maana nasema lazima pambano langu mimi familia yangu yote iwepo ukumbini, waje kutoa support zao.
Kwa mashabiki zako sasa na Nassib Ramadhani, unawaambia nini?
Mashabiki zangu nawaambia wasio na wasiwasi kwa sasa hivi, kwa sababu nipo katika mikono salama. Tofauti na mwanzo nilikuwa nacheza fight zangu, lakini nilikuwa nacheza kwa hali ngumu sana. Lakini kwa sasa hivi nawaahidi kuna vitu vizuri na vikubwa ambavyo vinakuja mbele yetu wote, kwa sababu wao mashabiki zangu wanapenda furaha. Endapo furaha yao ndo inatokana na mimi, ninapofanya vizuri wao ndo wana furaha. Kwa hiyo nawaahidi wasio na wasiwasi, kwa sababu mimi muda wote niko mazoezini na muda wote nipo kwa ajili ya kupigana. Kwa hiyo nimewaandalia vitu vizuri tu kwa mwezi wa 5 na miezi yote itakayokuja mbele yao. Ni mtu wote akikaa hatuwezi kumwacha salama.
Kwa mapromota sasa, wakisikia ishu hii ya wewe kumtaka Bongani Mahlangu, unawaambia nini mapromota ambao pengine watakuwa tayari kuandaa pambano hilo?
Hapa Tanzania kuna mapromota wengi sana, wengi sana. Wote tena nahitaji, na wahitaji, nahitaji, nahitaji, nahitaji wamlete huyu Mahlangu, kwa sababu mimi nimemwona ni bondia ambaye ni mkali na ni mzuri, naweza kusema anaweza kuleta changamoto kwangu. Si kama atashinda, atapigwa, lakini najua kabisa kuna vitu ambavyo nitavipata, kwa sababu sisi tunapoteza mapambano mengi sana nje ya nchi tunapoenda, kwa sababu hatuchezi mapambano magumu hapa Tanzania. Tunakuwa tunacheza tu, tunaletewa vibondia vya kawaida kawaida tunapiga. Kwa hiyo tukikutana na mechi kama hizi ngumu 3, 4, 5 zote, tukikomaa zote na tukishinda kweli bila kubebwa kitanzania Tanzania, ina maana hata tukienda nchi zingine, nchi za watu, tunaweza kufanya kile ambacho tunachokifanya nyumbani, kwa sababu bondia wa ndani umekutana na wakali wengi. Ukienda kule unakutana na mkali, unaweza kufanya matokeo kwa sababu umeweza kumpiga hapa mtu mkali, ukienda kule huwezi kushindwa. Lakini tukiwapiga hapa wa kawaida kawaida, tukienda kule lazima tushindwe. Ndio maana inaonekana kila siku tunapigwa, tunapigwa kwa sababu hapa nje nyumbani hatuchezi mechi ngumu.
Okay, mwisho kabisa labda swali la upendeleo. Kumekuwa na mabondia kama wamekuwa na side A na side B. Yaani kila bondia ukimuuliza anakuambia mimi side B, mimi side A. Kati ya mabondia hawa wawili, wewe yupo unamkubali zaidi? Hassan Mwakinyo A, B, Twaha Kiduku.
Hao wote ndugu zangu, alafu wote mimi nawakubali, sijabezi kwa mtu yoyote, sababu wote hao nishafanya nao kazi. Twaha Kiduku nishaenda naye Urusi, na Hassan Mwakinyo nishakutana naye, nishapoteana, nishakutana naye kwa mambo mengi sana. Kwa hiyo hao wote ni watu ambao kwangu mimi wako 50-50. Wote nawakubali, hakuna ambaye simkubali, wote nawakubali kwa sababu wote ni mabondia wazuri.
Hamna side imezidi.
Hakuna kabisa, kwa sababu wote ni mabondia ambao mimi nawapenda na ambao nishapata support zao.
Unaongea nao.
Wote naongea nao.
Shukran sana.
Amin.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni Nassib Ramadhani aka Good Boy aka.
Pacman.
Manny Pacquiao. Naitwa Irene Kilango, yuma kamera Esther Msofe. Hii ni Global TV. Kwa heri.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.